Yes, bwana, nakuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na ubunifu wa Masanja Mkandamizaji kufikisha ujumbe wa Mungu kwa kupitia njia mbalimbali ambazo zimezua gumzo katika mitandao ya kijamii. So lakini leo kupitia platform ya Thejinnaz tunapenda kuangalia uchambuzi huu hapa, kuangalia jamaa anafanya nini. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa ambacho naweza kusema hapa ni kumsifu kwa kitu anachokifanya. Cha kwanza kabisa, dunia sasa hivi inahitaji watu wabunifu. Kuna watu wengi wanasema labda anakosea, mavazi hayaruhusu nini, lakini dunia inahitaji watu wabunifu. Ubunifu ndio kila kitu kwenye sayari ya leo. Usipokuwa mbunifu, basi amini kwamba wewe utaendelea kubaki pale pale. Kwa hiyo anatumia njia ya kuvalia mavazi labda ya kuonesha kupiga kazi, lakini kupitia yale mavazi anaipenyeza neno lake, japo anakutana na changamoto nyingi sana, watu wanamtusi, watu wanamuona kama vile anapoteza dini, lakini Mungu hana sura kamili ya kuja kwenye maisha ya mtu, wala Mungu hana vazi kamili la kuja kwenye maisha ya mtu. Anaweza akapita mtu kama kichaa, lakini akaongea maneno ya msingi ya kimungu yakakuingia na yakakupelekea maisha yako yakaja yakabadilika, au maisha yako ulikuwa hujampokea Mungu ukaja kumpokea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu anachokifanya Masanja, mavazi hayawezi yakamfanya mtu asiwe mchungaji halali. Watu wengi wanaoamini wachungaji wanaovaa suti, wanaovaa nguo nzuri za kupendeza, lakini hao ndio wengi ambao wanafanya matukio ambayo ni ya ajabu sana kwenye ulimwengu wa leo. Kwa hiyo ni wazi kwamba jamaa anafanya ubunifu mzuri na ili kuweza kufikisha ujumbe wake pale anapokuwa anataka. Kwa mfano, ukiangalia mfano mzuri, ukitaka kufikisha ujumbe mzuri kwa watoto, lazima na wewe uakti kama mtoto ili kusudi yule mtoto aweze kuelewa. Kwa hiyo naona ni mbinu nzuri sana anayotumia. Lakini kingine pia anahamasisha kazi. Anapokuwa amevalia mavazi ya kazi, ni wazi kwamba anakuletea elimu ya kimungu, pia anakuhamasisha tufanye kazi. Pia kuna kitu ambacho nimekiona ambacho ni kizuri zaidi anakifanya, kinaitwa Culture Sunday. Hii Culture Sunday ni moja kati ya vitu vikubwa sana anavifanya, na hata kwa watoto wetu kesho na kesho kutwa wanapaswa kujifunza kupitia yeye, kwa sababu watu wengi wamesahau culture zao. Kupitia Culture Sunday nimeona kwamba anafanya watu wanavalia mavazi ya asili pamoja na kula chakula cha asili. Kwa hiyo ukiangalia siku hizi watu wengi wanaokubali uzungu na kuona uzungu ndio kila kitu, wanasahau walipo. So wewe ukisahau ulipotoka, daima huwezi kujua unapokwenda. Kwa hiyo na imani kabisa anatukumbusha kacha yetu. Kwa kupitia njia ya kanisa aliyofungua tunapata vitu vingi. Anahamasisha kazi, pia anahamasisha utamaduni wetu ambao watu wengi wameusahau. Kwa hiyo sidhani kama yuko vibaya kwa kitu anachokifanya, ni kitu kizuri sana na anapaswa kuungwa mkono sana sana, kwa sababu hamna kitu ambacho kinapotea kwa kasi kama utamaduni ambao watu wengi hawapendi kuonekana kama anaweza akavaa kaniki, labda kabila lake linahitaji kaniki na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni hayo. Kwa hiyo tumunge mkono, ni ubunifu mkubwa sana anaofanya, na pia anatukumbusha kuhusiana na Mungu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana anachokifanya. Kwa wale wote ambao wanatoa huduma hizi hapa wanatakiwa kujifunza kwa jamaa, kwa sababu kitu anachokifanya, kwa sababu mgonjwa ameshindwa kula ugali, kuna wengine wanamlazimisha kula ugali, utakula, lakini kuna njia nyingi za kumlisha mgonjwa ugali na ale akiwa haumii wala hanunguniki. So, unajua, yes, unaweza ukatumia njia nyingine ya kufikisha kile kitu ambacho unakiamini. Unajua kutumia akili sana inalipa kuliko kutumia nguvu, au sio bwana? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni. Chao.